Ni katika uwanja wa mpira wa Maracana katika jiji la Rio de Janeiro. Waombolezaji wameuzunguka uwanja huo huku ukiwa umewashwa taa, ikiwa ni ishara ya kutoa heshima kwa Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele, mshindi wa kombe la dunia mara tatu, akiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil Seleção na kuipaisha Brazil katika soka ambao ni mchezo pendwa duniani, huku akitajwa kuwa ni mchezaji bora wakati wote katika mchezo huo. Familia ya mfalme huyo wa soka duniani imethibitisha kifo cha mpendwa wao katika taarifa yao kupitia ujumbe wa Instagram ulioandikwa na binti yake Kelly Nascimento. Baada ya taarifa hiyo, wapenzi wa soka duniani waliingiwa na simanzi kubwa, hususan raia wa Brazil.
A gente perdeu um ídolo como nós perdemos.
Acho que a chuva hoje tem um significado.
Ulimwengu wa soka kutoka kwa wachezaji wenzake wa zamani na hata wa sasa wamejumuika pamoja kutoa salamu za heshima kwa mfalme huyo ambaye katika lugha ya Kireno wanamtaja kama O Rei, yaani mfalme, ambaye alisaidia kubadilisha mchezo wa soka kwa burudani na sanaa ya hali ya juu katika uchezaji wake akiwa katika kipindi kirefu cha weledi wa soka na akiwa bado ingali kijana mdogo. Pele aliweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo kuwahi kucheza fainali za kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 17 tu, ambapo Brazil ilitoa ubingwa. Mchezaji nyota wa Brazil Neymar Jr amesema Pele alibadilisha soka na kuwa sanaa yenye mvuto kuiangalia, huku mchezaji maarufu wa Ufaransa Kylian Mbappe akisema alama yake katika soka haitosaulika kamwe, na Cristiano Ronaldo akimwita Pele kuleta msukumo wa mamilioni ya watu duniani kuupenda mchezo huo, huku nahodha wa timu ya taifa ya Argentina aliyekiongoza kikosi chake kutoa kombe la dunia mara ya tatu Lionel Messi akiandika pumzika kwa amani. Hapa nchini wachezaji wa zamani walioweka alama katika soka la Tanzania akiwemo Sunday Manara alisimulia uwezo mkubwa aliokuwa nao Pele.
Hayupo mchezaji yote duniani alofikia level ya kushiriki World Cup mara tatu kushinda na kufikia mara moja quarter final. Mbali na hiyo, nimewahi kucheza na Pele Marekani, New York, kucheza katika New York, nimecheza New York Eagles, Pele akicheza New York Cosmos katika ligi ya Marekani. Hii miaka kwa kweli, pamoja na kuwa alikuwa mwenzangu anizidi umri, lakini bado alikuwa na mambo mengi ambayo mimi nilikuwa sinayo.
Wachezaji wengi katika dunia hii ambao wamecheza mpira kama Maradona, kwa sasa hivi Messi, Ronaldo, lakini Pele ni shughuli nyingine kabisa. Wao wenyewe wanakiri.
Kutokana na kifo cha mwamba huyu wa soka duniani, rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametangaza maombolezo ya siku 3 kitaifa, huku rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ambaye anatarajiwa kuingia madarakani Jumapili hii ametuma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema asante Pele. Pele ni mchezaji pekee duniani kushinda kombe la dunia mara tatu akiwa na kikosi cha Seleção katika miaka ya 1958, 1962 na 1970. Ameweka rekodi ya kufunga magoli 1281 katika mechi 1363 kwa kipindi cha miaka 21 akiwa mchezaji. Salamu za rambirambi zimeendelea kutolewa na viongozi na watu mashuhuri duniani akiwemo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Marekani Joe Biden na kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Barack Obama. Obama katika ujumbe wake amesema Pele ni mmoja wa wanamichezo wanaoheshimika duniani na kwamba anajua nguvu ya michezo katika kuwaleta pamoja watu wa mataifa mbalimbali. Hakika gwiji ameanguka na atakumbukwa. AbuuYusuf, Azam News.